Nilifanikiwa kuingia hadi ndani na pia nilifanikiwa kuonana nao. Walisema wamepewa sumu ya kuua nguvu. Kwa hiyo sasa hivi hawana nguvu tena, na hiyo ndio sababu wanashindwa kutoka. Nilitaka niwarudishie nguvu zao. Yaani ile naanza tu, kuna kitu kikanizuia kugeuka niwe bibi wanaoishi nao nyumbani. Nikaona hapa nipambane naye atanijazia watu. Nikaona nikimbie. Kwa hiyo sasa hivi hii vita ishakuwa kubwa na hatuna tena uwezo wa kuingia mle ndani. Na hata mimi washanijua sura yangu. Na hata sisi tunawasaidiaje wale watoto?
Yangu.
Hebu nyamaza huko. Huu sio muda wa kulia. Tujue tunafanyaje tuwasaidie wale watoto.
Si tena.
Jinga.
Kimya, kimya, kimya. Kwa hiyo nyinyi wajinga mmeamua kuwaleta wachawi wenzenu humu ndani, si ndio?
Hapana.
Sasa kuanzia hii leo nitakuwa makini na nyinyi na nitakuwa makini na lile geti pale. Yaani mimi nawakataza uchawi, mnaona mimi mpumbavu, si ndio? Mimi nawasaidia kuhusu uchafu, nyinyi bado mna nani na nini hapa? Semeni sisi ni wachumba.
Sisi ni wachumba.
Sisi ni wajinga.
Sisi ni wajinga.
Sukari hapa.
Sukari hapa.
Sukari hapa.
Sukari hapa.
Yaani nyinyi watoto mlivyokuwa na tabia mbovu, kila mkiwekwa hili na hili, mnanisogelea mimi, mnanichumu. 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 Oya, 45 hapa. Si ndio hivi mnavyofanyaga eh? Alafu oya nganga nga. Chewas 45 mnafanya 45 alafu si ndio hivyo eh? Kenge nyinyi haya. Inameni mfagie. Chewaso chewaso. Fagia vizuri. Wewe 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 rudi nyuma. Rudi nyuma. Anzeni upya. Eh? Hapa. Hapa chewaso chewaso. Nganga nga. Fagia. Sikiliza wewe. Inamisha mgongo hivi, shika fagio. Wewe shika fagio hivi. Haya, inamisha mgongo. Fagia vizuri. Mnajiita 45 nyinyi. Nyinyi 12. Hapa sheria tu. Fagia vizuri huku. Hapa wewe rudi nyuma hapa. Ingiza fagio. Iname. Fagia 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 fagia. Hapa ile nganganga. Mtu bibi vipi? Wewe mtu nyenye. Hapa sasa chewaso. Inamisheni mgongo, mtakula mabao. Mnaona mabao haya? Tawatandika mabao. Sogea hapo, rudi hapo, wewe rudi hapa. Na wewe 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 rudi hapo. Hapa tu nganganga. Chewaso 45, au sio? Inamisha.
Mwanangu, kwani ule bibi sasa atuchukuliaje? Sio kuosha vyombo, sio kufagia. Sio kweli mwanangu, anatushusha vyeo. Si 45 45 haichekelei maovu. Sisi yani mtu tukatoka Mbondole anatufanyisha makazi ya ajabu ajabu. Sio kweli mwanangu.
Ndio hivyo sasa. Tushaingia kwenye mfumo. Inabidi tukubali kushenyentwa. Tujifanye kama 32 chekelea. Kumbe 45 kakuu. Sasa nafikiri tutafanyeje? Na hatuna tena uwezo wa kupambana naye. Inabidi tufuate kila kitu anachokitaka.
Hey! Yaani mwanangu unachekelea kabisa maovu au sio? Si 45. Oa. Bora kufa kuliko unyonge. Acha mwanangu hizo. Anatuchwela yule.
Sasa tufanyeje? Wakati hata nje haturuhusiwi kutoka.
Sikia mwanangu. Tukaruke ukuta.
Baridi. Tuondoke.
Twenzetu.
Songo yeye mobali nanga Kasongo, mbona weo, mbona weo. Vipi wachumba, ndo mnataka kuruka ukuta eh? Nimewekeni ngazi msipate tabu. Wachumba mnaonaje hapa? Unyama eh? Chewaso eh? Yaani safari hii nyinyi hamwezi mkapanga lolote mimi nisilolijua. Mnajisumbua tu. Yaani mnajisumbua sana. Pumbavu zenu. Haya, rudini ndani. Nimesema rudini ndani haraka. Rudini ndani haraka.
Jamani, yani muda wote nagonga geti hata kunifungulia. Mnapojifungia ndani na joto yote mnataka kuiva.
Kweli kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Yaani umema barabarani mnaonekana mmependeza, kumbe kichwani chizi. Sasa nadhani utakuwa umechanganya dada yangu. Hili sio geti la Milembe. Nenda kajaribu mbele.
Unasemaje wewe kifutu?
Sio geti la machizi.
Afadhali dada yangu umekuja. Mimi ni shangazi yao kina Lole. Hivyo nimekuja tu kuwasalimia.
Shangazi yao kina Lole? Mbona wale watoto nilivyowachukua sikuambia kama wana ndugu yoyote? Wewe shangazi yangu umetokea wapi?
Unashangaa? Wewe shangazi yao umetokea wapi?
Ni nini kinaendelea hapa?
Afadhali babangu. Mimi shangazi yao kina Lole, nimekuja tu kuwasalimia.
Ah. Sasa mbona mkaribishi mgeni ndani? Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba shangazi zangu, hamjambo?
Shangazi?
Jamani, mmenisahau mimi shangazi yenu wa machimbo.
Oh. Shangazi Mbasalma.
Ndio. Lazima mnisahau, kwanza mlikuwa bado wadogo sana. Jamani, mmependeza, mmekuwa.
Na uzuri unachangia.
Za siku.
Ah, salama kabisa kwa kweli. Vipi nyie?
Ah, siku salama tu.
Sio kwa kupendeza huko jamani.
Unajua tena kujilimbwasa jimbwasa, mara ubwabwa, mara minyama, mara mikuku, mara chips yai, mara mishikaki eh.
Basi nimekuja mpaka kule kwenye kituo. Nimekuta hamko. Nikaelekeza mpaka nikafika hapa. Nimewamisi sana jamani, nikasema ngoja nije niwasalimie. Jamani, mimi naomba niwaacheni.
Ah, shangazi, tunashukuru kwa kuja kututembelea.
Hata mimi nashukuru pia, maana niliwamisi sana shangazi zangu. Nashukuru nimewaona, basi nasikia raha sana.
Hata sisi pia tumefurahi sana kukuona.
Maana tulikumisi sana shangazi.
Ila nilikuwa naombi. Nilikuwa naomba nisindikize mpaka hapo juu afu atarudi.
Wewe ulivyokuja ndo utakavyoondoka. Hawa wana kazi humu ndani.
Mama, mwache tu amsindikize.
Asante sana Malole. Hakika wewe ni mkarimu sana, nashukuru.
Mkuu.
Niliamua kutumia taswira ya mtu mwingine kwa sababu yule bibi yenu kashatambua muonekano wangu. Hivyo nimewaleta huku niwarudishie nguvu zenu.
Nilijua tu wewe huwezi kuwa shangazi yao. Kwa hiyo wewe ndio unayeharibu wale watoto, si ndio? Yaani umekosa vitu vya maana vya kuwafundisha wale watoto. Yaani umeona uchawi ndio kitu cha maana kuharibu watoto. Wewe uchawi unakusaidia nini zaidi ya kukauka tu na kukosa usingizi? Sasa ngoja nikutie adabu. Siku nyingine usije ukarudia tena. Mmeitana eh? Sawa. Baridi. Kwa hiyo nyinyi washenzi ndio mmeshindwa kabisa kuacha uchawi, si ndio? Ina maana uchawi ndio umeingia kabisa kwenye damu. Yaani mkiuacha mnaona kama mtakufa, si ndio? Eh? Yaani mimi nawasaidia nyinyi muache huo uchawi, lakini ndio kwanza mnaona mimi kama adui yenu. Kwani nyinyi mnaona uchawi ni dili sana eh? Au niwaache muendelee na uchawi wenu?
Uchawi?